Polisi katika kaunti ya Nyamira bado wanaendelea kuwasaka washukiwa wawili wa mauaji ya mwalimu wa shule ya msingi eneo hilo. Familia ya mwalimu Ezekiel Gitangwa sasa ikidai haki ya jamaa yao aliyeuawa kwa kukatwakatwa viungo. Familia ikisema ilipata habari zake baada ya kupiga ripoti za kutoweka kwake. Kama anavyotuarifu Serfine Achieng' Ouma, polisi bado hawajawakamata washukiwa.
Nyumbani kwa marehemu Ezekiel George Gitangwa katika kijiji cha Omorare, eneo la Ekerenyo katika kaunti ya Nyamira. Maandalizi ya mazishi yake yameanza. Maswali yangali yanazidi kuhusu kilichosababisha kifo cha mwalimu huyu ambaye alikuwa mkuu wa shule ya msingi ya Getengereirie. Familia yake inaelezea jinsi walivyopokea habari za kugutusha kuhusu kifo chake siku chache baada ya wao kuripoti kutoweka kwake.
On 30th, the day met his death, he was supposed to be in church for a wedding and it was to hear that wedding. Personally, I talked with him in the morning at around 7:45. At 10, when I went to the church, I was in the church at around 11. I did not see Mwalimu. And in our family, every 1 hour we talk at least. And there's one person who talks in the WhatsApp group. So he was asking, "Where is Mwalimu? Where is Mwalimu?" So when the wedding was over, I went to the police because I thought there must be something wrong.
Mwili wa mwalimu huyo ulipatikana kizimbani mwa kuku katika nyumba moja iliyoko eneo la Egisieri anakoishi muuguzi mmoja kwa jina Agneta Agwata ambaye hadi sasa anasakwa na maafisa wa polisi.
We asked the neighborhood. They told us ya kwamba there was somebody who was beaten in this house. Alikuwa anasema, "Nyinyi my brothers, mbona mnataka kuniua? Why do you call me to come and kill me? I was going to the church. Why do you call to come and kill me?"
Na wenye walifanya hayo hawalete tu na waonekane, so that the truth might be known.
Jamaa na marafiki wamemlimbikizia sifa wakimtaja kama mtu mtulivu aliyetegemewa na wengi.
Kanisa letu tumempoteza ndugu ambaye alikuwa anafurahisha, mtu mchangamfu, mtu ambaye anatoa usemi kwa watoto wetu hata kwa kanisa nzima. As a church tunasema ya kwamba Mungu afaraja na akafariji familia, kwa sababu tutakuwa tumempoteza ndugu yetu George kama kanisa.
Maafisa wa polisi wanaendelea kumsaka Agneta Agwata na mpenziwe Zablon Keng'ara wanaoshukiwa kwa mauaji hayo. Kilio cha familia hii kwa sasa ni kuwa haki itendeke, wakitarajia kuwa mwishoni mwa uchunguzi maswali yao yatajibiwa. Serfine Achieng' Ouma, Runinga ya Citizen.